Hello, good morning, guys. This is Royal Kheem, and the Kheem is KHEEM. And today I started my video up here because, oh, by the way, I'm sorry for yesterday. Guys, yesterday I was really, really like dead while I'm living, but God is good. I believed in time. I believed in the grace of God, and now I'm feeling better. Wow. Guys, I started my video earlier up here so that I can pass through Hosea's and CLINTON place. I have called CLINTON and told him I want to meet him there and Hosea, because I've seen his video yesterday, and I also had a contact with Pauline Thomas, the person that is always supporting them. And most of the times, I don't like doing things, especially cases on the camera. But my brother went ahead and did a video on YouTube. I don't know, man, like, honestly, I'll say for CLINTON, it's a very special case. I don't know whether we have someone professional who can really, really like advise or deal with him. Because, wow, if you can listen to him, you will think that he is always being oppressed and, like oppressed, and no one is supporting him. No one is... Oh God, Hosea is leaving. No, he should not leave. He should wait for me there. Hosea, unaenda ama?
Yeah, bro. Yeah.
Are you leaving?
I'm good.
Yeah.
But not that.
I came because of CLINTON. You know, I don't start videos up here, but I came because I want to talk with you and CLINTON. Are you going?
Yeah, we can go there.
Is he there?
It's there.
Okay, let's go. Come. Guys, let's get to understand what is exactly wrong. I'm doing this because of Pauline Thomas, so that she can get to see all these and all of you guys, for those who support Hosea and CLINTON, so that we can understand what is the problem, really. For those who didn't see yesterday, you can go and support only CLINTON on YouTube. There is a video that he did yesterday, and I want to ask him about the video, and I want him to verify to us about those words he said on the video. He's a young brother, and he has some things that we will discuss here that trouble him as he do his life. We will see how we can do everything. Okay. Hosea, naona unachimba choo.
Yeah.
Let's go and check what is happening there for a second. Wow, the tables are done. Eh?
Yeah.
So how many remaining now?
We need 2 more.
Two more.
Yeah.
And then it will be good to go.
Good to go.
Wow. Let's go and check out the... Introduce yourself first. You have not introduced yourself.
Let me hold the GoPro. You know, I'm just feeling the spirit of owning GoPro.
Yeah.
Guys, this is your boy, I am underscore Hosea, and we are just coming live from this beautiful, beautiful farm here. We have a lot of activities that are just taking place currently, likes of digging the, yeah, the likes of, we have water there.
Kwani mmepata maji? You found water in the... So you'll make it a borehole now.
No, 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 no.
Mm.
This is a toilet. You know, when you have a toilet that has water, it kuja ni gumu.
Yeah. Oh, because now, oh, guys, when you find water, when you're digging a toilet, it means that that toilet will never be full because that water will be dissolving the waste.
Yeah. Yeah. Absolutely.
Wow.
Yes, a lot of, and we need to add 5 feet more.
Oh, God. Ni aje bro? Uko vizuri?
Fresh.
Poa sana kabisa.
Sana.
We. Kweli. Niliona jana kwa video ya CLINTON mkichimba. Aya. Ishakuwa kisima?
Mm.
Jamani.
We need to add 5 more feet.
5 more.
Yeah, then it's ready to go.
Hosea, your toilet is like 10 times mine.
Yeah, yeah. So currently we are just going to add 5 feet. It's just going to be 27 feet.
27 feet.
Yeah, 27 feet.
Wow. It's like now my borehole now.
Yeah.
This is the size of my borehole now.
Uh-huh.
That will never be full then.
And the good luck is that this area we have the water.
The water is there.
It's there.
Wow.
So like this one, I'm just going to use it advantage.
Yeah. Okay.
Yeah. Anyway, how are you doing today?
I'm good.
Uh-huh.
And I actually talked with CLINTON in the morning. Guys, I'm here now. I want to see CLINTON, eh?
Yeah.
So that we can talk with him and Hosea.
Yeah.
Maybe somewhere back there.
Even me, I received this call is a voice message.
People. Yeah.
Yeah.
For me, he told me that he has vacated this place.
Mm-hmm.
And he also sent me voice note that he has vacated this place because he did not know that one day he will wake up and everyone will be against him.
Yeah. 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 Yeah.
And then now I'm like, no, who is against him?
What's happening?
We still have work going on.
Yeah.
Guys, it can be a problem sometimes talking with CLINTON because of the language barrier, but we will try as much as we can to use both Swahili and CLINTON and English so that we can see what we can do.
Mm-hmm.
I don't know, personally, Hosea, this is your responsibility, this land and the project with you and CLINTON.
Yeah.
But you know, always I have to come here because at the end of the day, it all started with Royal Kheem.
Absolutely.
So if today shame comes, guys, it will all come to me.
Yeah.
Pauline will always contact me whenever there is any issue. So that's why I always have to come here.
You know, it's only that shame comes upon you only.
Yeah.
Even me, I'll be just, I feel bad when it reaches such a situation whereby actually you find maybe the guy or the person whom you have been with, and it's just like faking a lot, and maybe doing like we are against him, we don't want to support him.
Yeah. Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. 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 Okay. Yeah.
Always, you know, even this, they have this say that hard work pays.
Yeah. Yeah.
So you can be just maybe chilling there and or just like you have, and then you expect something from to achieve, to you expected that there's money just going to come from even.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
This was actually during those days, back days, in the, it's just an history, biblical history.
Yeah.
We have whereby guys, you know.
Mm-hmm. Yeah.
So actually, maybe we can just find him, then we talk.
Yeah.
He tells us where we are also wrong.
Okay. CLINTON. CLINTON. Ako ndani?
Yuko ndani.
CLINTON.
I can see, you can hear it's just like crying.
Kuja. Like crying?
Yeah. And it's just like packing.
Yes. Packing things.
He is packing things to leave.
But I did not hear him cry. But now it has started now. Okay.
You know, sometimes when you're faking, you have to use all means, and then so that you can see maybe people sympathizing or other things.
Yeah. Yeah. Oh God. That's...
Me, like actually, I was just like leave and go do some. I don't like
Aya, sitaweka kamera huko. Niweke kamera ama nisiweke? CLINTON.
CLINTON. CLINTON.
Okay, let's go and see him. CLINTON. Aya, nimekuja bas. I have come now to see you. Now tell me now. I won't, sitaonesha kamera kwako mpaka uache kulia ndo tuongee sasa. Guys, I'm here with CLINTON, but you know, a few minutes ago he started crying. So,
Yeah.
unajua jana niliona video yako YouTube, CLINTON. I'm telling CLINTON that yesterday I saw his video and I think it's a good thing we talk everything with the video.
Yeah.
You know, we play the video together here and you explain to us. You did a video, maybe you wanted to reach out to people, but now this is a good chance to tell them exactly what you are saying.
What he lacks, what he needs.
Uambie kile ulikuwa unajaribu kuelezea kwa video ya jana, nao kwa hii yangu kubwa sasa. Waelezee tu vizuri. Wewe tu uambie. Uko tayari niweke kamera? Uko tayari utaniambia tu. Let's give him a second so that he can be ready for the camera, then we talk. You know, guys, personally, I'm a big brother. I have siblings, boys, two, a girl that has really troubled me through high school. She's doing KCSE now. So personally, in Swahili we say nimelea. So CLINTON is also my young brother. So I can't fail to know how to handle him. And I want him to tell you guys today maybe what he was trying to say yesterday, and maybe we can see. Tukipata kama kuna mtu tumekosea, mimi nimekosea, Hosea amekosea, tutakubali makosa yetu hapa kwa kamera. Ukipata umefanya makosa yako yote, Utakubali tu hapa makosa and then tuone what next na maisha. Kama ni Pauline, we will even call Pauline Thomas here on the video. We'll call her hapa tu sai. I don't know whether we will get her because she's in the UK, but we'll just try.
Yeah.
Yeah. Yaani tufanye tu kila kitu tu vizuri tu. Tuelewane. Because Clinton, when you go on YouTube and then you do a video and then you tell people, like I saw that video, the introduction was, my brothers can't even help me with bundles. I'm like, Jesus, Clinton.
Not only that video, even the previous video. I think if you used to watch it,
And then video ikianza Clinton, uko mtu tofauti.
it was
Ikienda kuisha uko mzuri.
uko mzuri tu.
Umeona unasema unazuka project yangu tunaendelea. Project yenye hata mimi kukuja nikupate Clinton tu ni bahati tu. Ni once in a while.
Bro, kusema ukweli wangu wa Mungu kutoka kwa roho yangu.
Yeah.
Bro, sitaki siwezi sipendagi kukaa hapa. Siwezi kaa hapa bro, sina pesa hata ya kukula, sina chakula. Mahindi yenye Hosea alininunulia ndo ninakaangaga hapa ninakula. Chakula yenye Hosea, sukari yenye Hosea alininunulia hapa ndo nanunuaga hapa napika. Natengeneza chai na kunywa na lala. Na kesho kutoka asubuhi sijakula kitu. Na kesho kutoka asubuhi hakuna kitu nimekula. Nakaaga njaa 24 hours. Nikienda hapo town kuomba job, hakuna job ninapata. Kusema kweli walai, hakuna job ninapata. Hakuna mtu mwenye hata mama yangu nampigia simu, hakuna kitu ananisaidia tofauti na kuniambia ulitoka kwa bibi yako. So pambana na hali yako. So bro, sometimes nafikaga ninawaza najiuliza, mimi nilikosea wapi? Mimi nilimkosea Mungu wapi? Si hakuna mtu yoyote mwenye ananiangalia mimi. Na hakuna kitu kibaya kama mimi eti ninafanya. Kama ni kazi hapa bro, si eti sipendi kufanya kazi. Najaribu kutafuta pesa hata at least hata mimi niwe na yangu mfukoni, nisiwe naomba. Nina madeni hapo Nyabo full. That's why nataka Nyabo kulipa madeni. Si eti naendaga Nyabo bure. Naendaga Nyabo kulipa madeni. Nang'ang'anaga jana kidogo ninyang'anywe simu yangu hii juu ya madeni.
Sasa unalipa umepata.
Nikafanya nikalipa hii deni ya simu 1000. Nikalipa 500 yenye nilikuwa nadaiwa. Juu ya chakula tu naendaga nakula.
Kwa hivyo
Juzi tu ndo nilienda nyumbani huko kwa bibi kuwasalimia. Nikawaambia huko sehemu ninakaa at least naona ninafanikiwa. Mniombee Mungu nione kama nitasonga. Bibi aliniambia babu yako aligonjeka hapa. Wewe ndio ulikuwa unataka kumtoa YouTube. Nikakasirika nikawaambia mtaniona hapa nyumbani. Na nikaenda sikurudi tena pale. Nifanye ile video jana ili nikuje niwakutanishe niongee na nyinyi. Sikufanya kukosoa mtu yoyote. Hakuna mtu amenikosea bro.
Kwani video ndio ingekukutanisha? Si tuko hapa kila siku.
Hakuna mtu yoyote mwenye amenikosea hata mmoja. Mimi sijakosana na mtu yoyote.
Wacha basi niwaelezee kenye umesema so far kufikia hapo. Guys, I'm telling him, let me tell you what he's trying to tell you. So Clinton is saying, a lot of times he feels like he has nothing. He doesn't have money for food. He's saying that he has some small debts in Nyabohanse market. So not that he doesn't like being here at work with Hosea, but he's always out there trying to do something. He always has some debts of food and all that and everything. And he's also talking about home. When he calls the mom, mom tells him that you left home, so we can't help you. And the other day he went at home. I think it was a celebration about your grandfather.
Yeah.
And then they told him that, you know, you left, but Clinton tells them, at least where I am, I see I'm making a move in life. So you guys don't tell me, don't talk me out of what I'm doing right now. And then they were like in a disagreement, and then he left. He left them. And then he also says that the video he did yesterday, he did not do because there is anything wrong he did, because he wanted to bring us here so that we can talk.
With him. And well, yeah, I see CLINTON now. He wanted us to talk, but instead of, because he always has my WhatsApp, he always send, he can always just like this, send a message, bro, let's meet there tomorrow in the morning, I want to talk to you. And the same thing to Hosea. But now for CLINTON to bring us here to talk, something that he can even come at my door and call me, let's go. And he knows I can do that. He did a video and he said the brothers can't help. CLINTON, I'm not forcing you to answer this question, but even take time if you want. Is there any single time you have ever asked me for 100 or 50 or money to upload, and then I said no to send you?
No.
Is there any time, CLINTON?
No.
Even without you working at my project and all that?
No.
You know, I always try my best. Sometimes you can even tell me now, but I take some minutes, then I send you, you know. But you do you know, unajua ni kitu gani hujaijua CLINTON? Unajua mara nyingine unaweza niitisha kitu na sina kitu hapo. Lakini pia mimi nitapiga simu mahali ndo nipate kitu, ndo nikuforwardia hao kadogo. By the way, Hosea, I think kuna mara mingi nishaitumia CLINTON. Wewe umeona, Hosea can tell you guys, sometimes I send my friends money when it is the last penny in my M-Pesa.
Absolutely.
You know that?
Yeah, I understand.
Yes. Sometimes Hosea has been,
I've been witnessing it.
yeah.
Sometimes you send it, and then by God's grace, you receive the last minute that you, this is what I had, but let me just give it out.
Yeah. Yeah. Oh, yes. Yes, exactly.
I think God is just going also to open the doors, and as you send it, even few minutes, then you also like, bro, do this, check out your M-Pesa.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
So yeah, I've never seen actually, and you have been telling me a lot about CLINTON.
Yeah. Yeah.
Even me, actually, I'm not also perfect.
Yeah.
Even me, there's sometimes I feel like I just feel when I had nothing, I can ask him, bro, today even my family, I don't know what they are just going to eat.
No one is perfect here. Yeah. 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 Yeah, yeah, yeah.
Then he can just, I have here 200, just go and do maybe your supper.
Yeah. Yeah.
Not only that, I'm also perfect.
Yeah.
So yeah, I'm just here like yesterday was not only actually yesterday, there's a previous video.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's only that I said, oh, let me just, I don't like rushing for things, maybe like judging it.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So I just decided like, let me just be patient so that at the end of the day, we are just going to find the best solution for this actually problem.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah.
So he have said that he did, maybe the first one he did it, but we didn't understand it well.
Yeah. Yes. Yeah.
So today, the last, the one that he did yesterday, so it had a concept, and we used to digest it.
Yes. Yeah.
So that's why we are here, so that we can tell us the problems, how we are just like what he needs.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Now, guys, we are not here to blame anyone or maybe judge CLINTON ama tumhukumu sababu jana alifanya video ama nini.
Yeah.
Basi juu amemanage concept, the concept has worked of bringing us here, and we are here now.
Yeah. Yeah, together.
CLINTON, sasa tumekuja, and I have not come alone. I have come with my entire channel.
Exactly.
Pauline Thomas is here. All those other people you've seen since you came at my plot there, they are here. Now tell all of us now. Tuko hapa sasa. Wewe hata ongea tu na Kiswahili mimi.
Na bado kuna wengine wageni wenye wamekuja kuangalia.
Hey, even new people will join today. Now CLINTON, you are talking to the entire world. A lot of people hapa wako kila mahali kwa dunia. Sasa tuambie. Tuambie kile ulikuwa unajaribu kutuma message jana. Wewe sasa, na wewe unajua mimi nikiongea kitu namaanisha. Hakuna kitu hapa inatumika against you. Hapa ni wewe sasa utueleze una feel nini, because CLINTON, you can tell me I've been trying to see whether I can make sense to you. You know how many times I've sent you voice notes on WhatsApp? Have I given you my life history?
Yeah.
Yeah, guys, I sent him telling, I'm telling him so that he can relate to see whether at least he can use that, because I want him to use that to become better. Now, tell us, CLINTON, before I even start saying a lot of things about you, you now talk. Tell us now, it's your time. We tuambie CLINTON, ongea tu hata na Kiswahili, mimi nitawaambia polepole na Kizungu na usikize kama nimewaambia ukweli ama nimeongeza maneno. Tuko hapa tu, take your time. Hii video ni yako. Hii ni yako leo, hata usikuwe na wasiwasi. Sasa wewe tuelezee sasa vizuri sasa pole pole. Mimi nimekuja sasa tuongee. Sasa ulifanya video tukuje, tumekuja sasa. Tell us. Unataka aje sasa?
CLINTON.
Ukweli bro, mimi huwa sipendagi sana kuomba mtu kila siku pesa.
Yeah.
Sometimes ninaona kama ni aibu kuomba pesa every day, every day, pesa, kila siku pesa, kila siku pesa.
Yeah. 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 Yeah.
Hata ninafeel unachoka. Sasa sometimes ninaamua acha niende nijaribu, ninyamaze kimya, niache kukusumbua, niende nijaribu kutafuta kazi.
Yes. Yes.
Although mimi natafuta kazi, sometimes ninapata, si ati sipatai kazi, napata kazi lakini sio sana.
So wacha niwaambie hiyo part. CLINTON is saying that to be honest, he doesn't like asking for money from someone every time. And sometimes he looks for jobs, he gets some jobs sometimes, but sometimes he doesn't get jobs. Just as usual with anyone out here. Guys, at some point, I really wish that my brothers here could just go and survive in our capital city for like a month. That is when you are in the city and then you face life and you are alone, that is when you see all the opportunities in the village. That is when your eyes open up and then you'll be like, oh God, I skipped these opportunities. When I go back to my village, for right now, I'm just looking for fare to go back. When you come back to your village, you see it's like you've seen gold. You understand? But I understand CLINTON. I can't force him to grow up or force him to understand things at this age, at this time. But because we are here now, we're going to make him at least understand. Yeah. Step number 2.
Ya pili bro, mimi kusema ukweli,
Yeah.
hakuna siku mimi nimeamka hapa hivi Hosea kuja akaniambia, CLINTON, nisaidie na hii kazi. Bro, siwezi kuja kushika kazi sijaambiwa fanya.
Yeah.
Naweza kuja nishike nifanye, nikute nimeharibu.
Yeah.
Hosea kuja nigombanisha niambie umeharibu hii CLINTON, acha kufanya hii.
Tumeharibu. Yeah. Okay.
Sasa mimi nanyamazaga kimya, naangalia, nasubiria niambie, natoka naenda, nasubiria niambie CLINTON, kuna kazi hapa, kuja ufanye, ndio nikuje nifanye.
Okay. Ama unatoka tu wewe unaenda. Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Sijakataa mimi kufanya kazi yoyote kwa hii shamba.
Yeah. Okay.
Hakuna siku nimewahi kataa.
Sasa basi wacha niwaambie hiyo. Guys, point number 2, he is saying that there is no single time that Hosea has ever told him, come and help me with this job here, and then he failed. So a lot of times he is waiting for Hosea to give him a task. So he doesn't want to go and start doing a task and then he finds that he is ruining everything. So when he is not assigned a task, he just walks out. So I think, guys, we will turn the camera to Hosea. He can tell us about that. Unataka Hosea ajibu hiyo? Okay. Hosea, CLINTON wants you to answer that now.
Yes.
Hosea, you can sit somewhere there because of the sun, eh? Or maybe you hold the camera.
Okay. I hold the camera, yes.
Yeah.
Okay.
Tell people.
With the question or with the CLINTON's suggestion is that, you know, but currently we are doing, I'm doing just carpentry here.
Yeah. Yeah, yeah.
So I don't know if he has those skills where maybe I can ask him do this.
Yeah. Yeah.
But it does not require, this is not just like masonry. You may tell somebody like just dig a foundation here, do something else, maybe.
Yeah. Yeah. Let me ask him, I'm sorry to cut you short.
Yeah.
CLINTON, nikuulize, alianza lini kutokukuambia, ashaikuitia kazi siku moja akakwambia kuja nisaidie hapa?
Yeah.
Ama ni wakati mgani mwenye akupatie kazi akwambie kuja saidia hapa?
Mara mimi mara mwisho bro kufanya kweli kazi kwa shamba hapa ni ile ya kuweka tu murram.
Yeah.
Hiyo tu ndio ya mwisho kuwahi kufanya. Sijawahi fanya tena nyingine.
Yeah.
Sijawahi itiwa kazi yoyote. That's why sometime ninanyamazaga, hata namkutanaga hapa simuongeleshi.
Yeah.
Ninasema acha nyamaze, labda Hosea hataki kuniongelesha. Mimi si eti nakataa kuongelesha mtu, natamani kuongelesha mtu.
Yeah.
Lakini sasa naona Hosea amenyamaza kimya, haniambii kitu. Labda kuna kitu ako nayo kwa roho yake, na labda kuna kitu ameniwekea kwa roho, mimi sijui.
Yeah. Uh-huh.
Sasa mimi nakutaga nimenyamaza kimya, sitakai kumuongelesha.
Okay.
Juu ninaweza kuta namuongelesha kumbe namkwaza.
Okay. Yeah.
So mimi nanyamazaga kimya, sitakai kuongelesha mtu nikiona amenyamaza kimya.
Okay.
Yeah.
Na kuna siku nimewahi kuja nikose kukuongelesha mimi, hata kukusalimia siku.
Okay.
Yeah, kunisalimia bro, unanisalimiaga hapa.
Yeah.
Ukikuja kusalamu tunasalimianaga hapa asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Lakini kazi ndo hakuitii.
Kazi mimi
Guys, CLINTON is saying, okay, Hosea was answering and then I cut him short so that I can ask CLINTON. I wanted to know from CLINTON whether it's now during the carpentry work or even since day one, Hosea has not been giving him a job.
Yeah.
Then that one he did not answer. But what he said is that he is always feeling bad when Hosea maybe doesn't talk to him because he feels like Hosea has something against him holding in his heart. And then Hosea also asked him a question. Every time when I come in the morning, do I greet you or maybe say hello to you in the morning? Then CLINTON was like, yeah, every time when you come, we must talk in the morning and then you greet me. And guys, I'm getting to understand everything here is just misunderstanding. But the good thing is that we are here. We are here with CLINTON and Hosea and me. And I'm telling you, in a few minutes, we're going to have everything settled. No one will cry here. Everyone will be happy. And everyone will understand where they are. Point number 3. Number 3 ama number 4?
Did I finish answering the question?
Oh, you did not. Okay, you are answering, eh? Okay.
So actually, I was answering the question about CLINTON. What I asked, or he suggested that I do not like tell him to do maybe some of the work.
Yeah.
So with the actually the last work we did with him, it was when fixing those pavers.
Oh, I remember.
We used to work with him that, and that was when it was done.
Yeah.
We started actually making those tables.
Yeah. Yeah.
So by the side of those tables, I decided to do it alone, maybe because I can just do it because I have that small skill in order to do it. And you can't maybe do this, and then you might find that I just like, for example, I tell you cut the romba at 6 feet, you end up cutting maybe 7 or 5 points, which will so just like create an waste there.
Yeah. Yeah. Okay.
So that's why I do it alone.
Yeah.
So with the time, see, I've said that sometimes I don't, maybe he don't want to talk to me. Maybe he might find that I had some crutches with him. I have something that I just kept in my heart for him. I don't know what is it.
Yes.
And with me, every sometimes I might come here in the morning, I find him.
Yeah.
I just greet him. I take over out my tools. I start working.
Yeah.
So I can't maybe do something else. Sometimes I might come, I will not find him.
Yeah.
So by the time he's just coming there, he found me.
Yeah.
And remember, when you just go in a place, you find somebody there.
Yeah.
You are you the guy who have just come. You are the one who was supposed maybe to greet and say hi to somebody else.
Yeah. Yeah.
Maybe I'm just busy. You can just say hi.
Yeah.
So it just passes without just saying hi. Then let me, I also just proceed with my work.
Yeah.
Maybe at the end of the day, if he's just inside there, I will come and ask him something, and maybe from there we talk, we proceed talking.
Yes.
So me, I don't know the problem with him, but we are still going on.
Exactly.
That was just the part of answering the question. Then we proceed, and we are just going to find at the end of the day the best solution.
Okay.
Huh?
Yeah, guys, please stay tuned because we really want to see how we can make sure that CLINTON is comfortable and we can understand what is the problem with him and also make sure that Hosea is okay. CLINTON. Aya, point number 3. Endelea tu sasa kueleza. Ile shida ingine ya tatu ya nne. Elezea. Sema, yani leo tu ni siku yako wewe, fungua roho yako, lakini unajua tu hakuna kitu itatumika against you ama nini.
Ongea chenye una feel makosa penye yako.
Mimi unajua siingiangi mahali mimi kuleta vurugu. Naletanga kuja kuleta amani na ku make sure that kila kitu imesimama kwa msingi. Ambia watu kitu yenye umetamaningi kuwaambia kwa roho yako, ama kitu yenye una feel Kim amekukosea ama Hosea ama anyone alikukosea mahali pengine, wewe sema. Unaona? Wewe ni mdogo wangu na tuko hapa tupate solution.
bro, kwako wewe Kim hakuna kitu umenikosea bro. Kwa upande wako wewe umenisaidia sana bro. Toka sehemu nimetoka mpaka saa hii ni wewe.
Na si ati tumemaliza, hatujamaliza safari bado.
Toka nimetoka mpaka hapa sehemu nimefika ni wewe. So kwa upande wangu mimi wewe bro, hakuna siku nitakuchukia ama hakuna siku nitaijaribu kufanya makosa kukukosea. Nilikwambiaga bro, katika maisha yangu bora nikosane hata na kila mtu, sio wewe. Juu wewe umenitoa mbali. Sikuwaga na kitu yoyote. Kwa maisha yangu hakuna kitu hata nilikuwa nayo hata kidogo.
Sasa at least nina hata simu. Ninalala vizuri vile nataka. Juu yako tu bro.
Ni pesa tu ndo shida. Pesa tu ndo imekuwa na shida kupatikana kwa kila wakati, ndio.
Yeah.
Kwa hivyo, okay, he's trying to say, Kim, on your side, you've never wronged me and you've held my hand since day one. At least I have a better life and all that. But now I'm trying to add a point there, telling him now the problem is money now. Now that it can't be, we can't get it every time. Okay.
I have a call.
You pick a call.
Yeah, from
Which what? Pauline, okay.
Hello.
That is Pauline. Okay, Clinton. Nataka utuambie kitu ingine. Wewe unataka aje? Unataka tufanye nini?
Bro.
We niambie ni nini unataka ndo usikie ukiamka uko na amani na unajua maisha yako. I want to know from Clinton what we can do so that when he wakes up he feels peace and he feels that he can pursue his life comfortably, because no one is going back. Hakuna kuinua mikono hapa, Clinton. There is no giving up.
Yeah. Yeah bro.
Yeah, haya tuongee sasa.
Bro, kusema ukweli, mimi sitakuficha. Mara mingi kwanza nikiendaga town, nikumbuka tulikosana na mamake Hosea.
Oh, ile issue.
Ile wiki ya mamake Hosea.
Yeah.
Mimi hiyo kitu hakuna siku nimeikaa chini nikanyamaza.
Okay.
Sijaikosana na mama mwenye ananizidi umri ama anazidi mamangu umri.
Oh. Yeah. Mnaongeaga mkionana?
Mimi sijawahi kutana na mamake Hosea kutoka hiyo siku.
Okay.
Nilikutana na yeye mara once tukienda pale kwako tukiwa mimi wewe tukienda Sirari.
Oh, yeah.
So sometime napataga tafu.
Okay.
Tangu aliniambia ni alisemaga marafiki wale wenye hawana faida.
Okay.
Hata nakumbuka ukiniambia marafiki wenye hawana faida wakusaidii kitu na marafiki wenye si wazuri wa delete.
Yeah.
Bro, nilidelete kila mtu. Sasa imefikia sehemu mpaka nyapo saa hii kila mtu ni kunitusi ananitusi.
Okay.
So sometimes natokaga naangalia ina haja gani kuwa na marafiki na ukose kuwa na marafiki. Ukiwa na marafiki bado ni ile ile, ukiwa na marafiki bado ni pale pale.
Yeah. Yes.
Sometimes najitengaga mwenyewe.
Yeah.
Hata mkinikutaga mkija mkute sehemu naendaga kukaa mwenyewe, hamwezi amini. Si tunakutaga niko na mtu yoyote.
Yes.
Sometimes unakuta niko tu mwenyewe nimejikalia.
Yeah.
Ninajiwaziaga. Sasa bro, kila kitu kiko hapa.
Okay, Clinton. Yeah. Okay, we watch out. So guys, Clinton is saying that there is one time, guys, I don't tell you a lot of things that happen, and there is a time Clinton had a disagreement with Hosea's mom, and we sorted that case with him, Mom Hosea and Hosea. It was a misunderstanding again, because Clinton, you know, this place was new. And then Clinton saw like a woman come in here. And then he just said a lot, "Who is that going there? Who could be that?" You know? And then he mentioned something about witchcraft. Said, some people might come in your compound and bring, but now the problem is that he didn't know that it was Hosea's mom. And then when Mom Hosea heard Clinton say that, she felt so bad. Now the misunderstanding came. Hosea wrote, though, Clinton thought that it was a random person coming in, and the mom thought Clinton was saying that intentionally. Now, Clinton has never forgiven himself since that time, because he's saying he has never had a problem with someone older than him, someone the age of a mom, and he has never felt comfortable since that day. Clinton, I think tuliongeanga hiyo issue ile siku ingine.
Yeah.
Nikakwambia unahitaji ujisamee kwa roho yako na ulete hiyo kitu. Nilikuwa nakumbuka nikwambia hiyo kitu mpaka uitoe kwa roho, sababu inaweza ikakutatiza sana. Yeah, lakini so I've ever told Clinton even before this, because we have ever had a conversation and that was still hurting him. I told him you need to forgive yourself about this, because you know you are innocent and you didn't mean to say anything. Kama unajua hukuwa unamaanisha kumwambia kitu chochote kibaya Clinton. Hiyo unaona hiyo picha ikiring kwa akili yako kwamba mimi sikuwa namaanisha kumkosea.
Bro, sikuwa namaanisha kukosea mamake.
Unaona? Bas, unaona hiyo sasa. The good thing ni Mungu anaona Clinton, na Mungu anajua wewe hukuwa na mpango wote wa kumkosea ama ni nini. So unafaa tu urudi kwa akili yako ujiambie, you know what? Mimi Mungu akiwa mbinguni anaona sina makosa, basi mimi sitashtuka na kitu chochote, unaona? Shida ni kama ulikuwa unamaanisha kutusi mtu na akakupata. Unajua hapo kujisamea ni ngumu. Lakini mimi nakuomba tu, now that unajua wewe kwa roho yako ulikuwa innocent, iache tu itoke. Yes, so guys, we Hosea went to have a call.
Kuna kitu mimi nataka kujua, Clinton. Wakati uliambiwa uende ukapalilie mahindi, nataka tu kuwe tu muone, sababu unajua Pauline hapa na kila mtu anaona. Wewe niambie tu ulifanya nini wakati uliambiwa uende ukaangalie mahindi. Hata yani nikwambie Clinton, hata heri useme yenyewe mimi nilikataa sababu nilikuwa na feel hivi na hivi. Hivyo. Unaona, that is the best thing you can do kwa maisha. Uta feel freedom. Unaona Clinton, wakati unaulizwa kitu na upate ni makosa umefanya, ukikubali inaweza nikawa ni ujinga, lakini utasikia roho yako imefunguka, umepata freedom, umepata tu amani. I'm telling Clinton there is a day he was they have a project of corn with Hosea and Pauline down there, and then I was told he was sent to go and check the project and like, weed, but he said no. But I want to confirm from him, and I'm telling him to be honest, because when you're honest, you feel your heart is relieved. It might look stupid accepting your mistake, but you feel relieved. Yani inaweza kaa ni ujinga kabisa, lakini ukikubali Clinton, hata Mungu mwenyewe mbinguni anashusha shua baraka na anakufungulia amani nyingine na kila kitu kinakuwa sawa. Because wewe unajua nikichaa keti hapa hakuna kitu inavurugika. Kila kitu inarudi venye ilikuwa na tupata solution ya kuenda mbele.
Ukweli bro, mimi Hosea aliniambia niende palilia mahindi. Lakini mimi sikutaka kumwambia kitu yoyote, nimwambia tu hapana. Juu bro, hiyo ndio kipindi nilikuwa naenda kufanya kazi nilipe 500 yenye nilikuwa nimechukua chukua vitu hapo Nyabo.
Yeah.
Nikaona nikimwambia naenda kufanya kazi sehemu, Hosea atafeel, ah, mbona naambia Clinton kazi yake hataki.
Yeah. Umedaiwa 500 wapi?
Hapo hivi kwa kuna mama hapo sokoni alikuwa akinipea mayai nakuja napika mboga, mafuta.
Tutalipa hiyo sahi.
Nimeshalipa.
Ushalipa. Okay.
Nilimaliza hiyo kazi hiyo siku Hosea aliniambia niende kupalilia mahindi.
Okay.
Yeah.
Okay. So is
Mimi sikukataa kwenda kupalilia mahindi. Nilikataa kwa hiyo siku.
Lakini ukitaka kuelezea mambo mengi.
Sikutaka kumwelezea mambo mengi. Juu niliona nikimwelezea mambo mengi, taenda mbali.
Ke mambo mengi.
Yenye sikutaka mambo mengi yawe.
Okay.
Nikaona tu nimwambie Hosea, ah, mimi siendi kupalilia mahindi.
Yes.
Hivyo tu na nikaenda.
Okay.
Sikumjibu kingine.
Okay. So guys, Clinton is saying honestly, when he was told that, he said no, but he did not explain why he won't go. So he just said to Hosea, no, I won't go to do that. And he's saying that he had a debt at the market and he has been working towards paying it. So he said no, and he didn't explain to Hosea all that. So guys, I think at this point you can understand all we have here is misunderstanding. And I think, yes, a conversation was needed. Like Clinton said, he did all this to make us sit here. I think the conversation was needed because that is the only way people can get solution. As much as we can say he is not our responsibility, he is a big man, everyone is his own responsibility. To be honest, at some point he is our responsibility, because whenever it comes to this village, YouTube community members are always like a family, and you will always have to be your brother's keeper. And for me, it is my responsibility because the life they are doing right now, it is all from my farm, the YouTube life and all that. And if I ignore, then I will have to answer to God. And I can't give up to someone before I just get to hear from them perfectly. Clinton, nataka nikuambie kitu bro. A lot of times when you do a video online and then you say a word to the world, can you imagine how many people, wewe hata watu 100, wewe Clinton, unajua watu 100 ni watu wangapi? You might think your views are very small, but you know 100 people. Now 100 people watched the story and they saw you saying no one cares about you, no one helps you, no one supports you. But Clinton, your videos alone, they are an evidence that people have been holding your hand. Mimi sijakuja hapa kukulaumu ama nini, nimekuja kuonesha kwa hii maisha you can do better. I've come here to tell you that you can do better. And yes, today you are feeling down, una feel ni kama kila kitu yote imeanguka, imeisha. Lakini nimekuja kuambia you can wake up and do better. Na kesho uamke na maisha ikuwe bora zaidi kuliko vile imekuwa. So before uanze maisha ya YouTube ulikuanga na marafiki wangapi? I'm asking Clinton, before he started this new life now, how many friends did you have and what did you used to do with those friends? Maybe there is something good, or maybe there are jobs that you used to, or maybe you used to make money with the friends, and now We have been with you in this YouTube life and now we are tunakutoa kwenye maisha yenye ilikuwa hapo. Hebu tuambie ukweli, maisha ilikuwaje hapo before?
Mimi kusema kweli maisha before haikuwa vile iko sahi.
Yeah.
At least sahi iko sawa kuliko hapo nyuma.
Yeah.
Mimi hapa juzi tu ndo nimekuja hapa kijijini kukaa.
Yeah.
Maisha yangu hapo nyuma nilikuwa nalala mtaroni. Mimi sikuwa naishi kwa nyumba ya mtu wala ya nani.
Yeah.
Kwa nalala tu mtaroni kwa mabanda ya video nikionyesha mpaka nikaamua kurudi kijijini.
Yeah.
Hata sikuwa nimemaliza miezi mingi ndio tukakutana na nyinyi na Nation.
Yeah.
Ndio akanikutanisha na wewe.
Yes.
So sikuwa nimekaa siku nyingi huku.
Yeah.
Yeah.
So CLINTON says that he has had a rough life back then. And then he came to the village at the grandpa's place. And then he met with Nashon, and then Nashon brought him to me. And wow. And he's saying his life right now is much better than there before. But CLINTON, I will tell you something. Before niongee, kuna kitu kingine unafeel unataka kuongezea? Kabisa kabisa. Yenye unafeel unataka kuongezea watu, kuna hata ama request unataka kuuliza watu, kitu unataka tu kuambia. We.
Mimi bro, hakuna kitu kingine nitasema, nitawaambia tu kama kuna mwenye nimekosea wanisamee wote.
Yeah. Kwenye wako YouTube.
Wote wenye wanatuangalia bro. Kama nimewakosea.
CLINTON is telling you guys, if there is one of you that he has wronged, he is asking for forgiveness. These guys are very far. You can see people in Europe, in the USA, Asia. Guys, hello. But did you wrong? Did CLINTON wrong you? Talk to them.
Where did they meet?
Hey, but it's okay. It's okay, CLINTON, no problem.
Yeah.
Maybe even by yeah, it is possible. Kuna watu unaweza kuwa wanafeel wamekosea. Ah, hapana, CLINTON angefanya hivi na hivi, unaona? Wanafeel wameudhika, ni kweli. Ni vizuri kuambia hivyo. But I'll tell you on behalf of them, nakwambia kwa niaba yao, tuko sawa. Kuanzia na mimi nimeketi hapa kwa kiti. Tuko sawa na wewe na hakuna mtu ana give up on you. There is no one that is giving up on you. And you deserve a million chances za kufanya better kwa maisha. CLINTON, ulienda ukaambia watu online about unatumianga marijuana, vitu kama hizo. Kwa nini uliamua kuambia? I'm asking him why did he tell people that he uses marijuana? He also needs to tell people why. What do you want with that thing? Ushaisikia kwa maisha yangu mimi nikikupush kwa kona? The only thing nakwambianga hii kitu ni uamuzi wako mwenyewe. Uamuzi wako mwenyewe. You tell people now about the marijuana life, tell people about it, what you want them to do and what you want towards that. Wewe waambie tu kenye unataka kuhusu hiyo, waambie kuhusu hiyo maisha sasa ya marijuana.
For 17 minutes, please.
Mm-hmm.
Ukweli bro, nilifanyaga video kuhusu marijuana.
Yeah.
Nikitamani yangu sana niwache juu tangu nilianza kutumia nikiwa na miaka 17 mpaka saa hii nina 25.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na hakuna siku nimeona ikiwa na faida kwangu tofauti na kunikulia pesa
Yeah.
na kukosana na watu.
Yes.
Nilikosana na mama yangu tu kupitia tu hiyo.
Mm-hmm.
Japokuwa mama yangu hata nikimpigia saa hii simu kenye ananiongelesha tu umeacha bangi.
Mm-hmm. Oh, okay.
Na niliamua kusema hivyo kwa video nikijaribu kuona kama naweza pata solution ya kuacha hiyo kitu.
Well,
Nimejaribu kuacha bro. Si ati sijajaribu.
mm-hmm. Okay.
Nimejaribu sana kuacha.
We will get a solution.
But sometimes it's tough kuacha na si upenda kwangu kutumia, ni maisha yangu ilikuwaga magumu.
Mm-hmm. Ni kweli, naelewa.
Ndio nilitumiaga hizo vitu. Sio ati nilipenda kutumia mimi mwenyewe.
Yes. Okay, ni sawa. So guys, CLINTON is saying about marijuana. He has been using since 17 years old. Now he's 25 years old. And he has always wanted to stop using that. But every time he tries to stop, he can't stop. And he says even when he calls his mom, the mom always asks him, did you stop using marijuana, you know? And he's saying he really wishes to stop using it because it he always consumes his money, makes him, ruin relationship with people and all that. And yes, he really needs help about that, and he doesn't know how to go about it. Guys, do you agree with me when I tell you that We all know that CLINTON is a good boy, and we all know how hardworking he is, and we know what he can do. You have seen him in my farm for many months. But do you agree with me when I tell you that when his soberness is being interfered with, that is now everything where everything goes wrong? And sometimes he gets these feelings of he has wronged people, people has wronged him, and he has a lot of regretting. One thing with marijuana, CLINTON, unajua kitu kimoja na marijuana, wakati unaikunywa, wakati wa kipindi kama hiki cha kung'ang'ana na maisha, kile kinakujanga next kwa maisha yako ni kilio. Yani my emotions huwa zinapanda, ina trigger emotion. Marijuana can trigger emotions. Yani unaskili Hosea, marijuana can do that.
Yeah.
Yeah, it's an herb that is used medically. To be honest, medical, we have a bank that is used in medical purpose. I don't know well, but I always have a question, guys. Why does marijuana in the city doing better to people than the village? Marijuana in the village is making people way bad. But there are people in, I don't know which grade do we have in the villages, guys. This problem is even in my village. Marijuana in the village is different from the one in the cities. CLINTON, walai, nikwambie ndugu yangu, bangi yenye iko town ni tofauti na ya village.
I think
Mimi sijaielewa. Vijana wako kule town, mimi nawajua wanakunywa bangi. Maisha hata iko vizuri, wako na pesa, wako na magari, na hata huwezi jua kama wanakunywaga.
na hata utajua kama mtu ana.
Kuja kijijini CLINTON, aki walai, hata kwenye nimezaliwa kwetu. Mimi sijaijua bangi ya kijiji inakuanga na nini. Sijawahi elewa CLINTON. Wewe tueleze bro, tuko hapa. Wewe experience yako, wewe unaona ni nini? Because hii video kuna mtu anaweza kuwa anawatch hapa na anadeal na shida kama hiyo. CLINTON, utaona mtu siku moja kwa video yako anasema, CLINTON, kupitia kwa experience yako na story yako pia mimi nilijifunza pale. Kwa hiyo wewe ambia watu. Watu wengi wanasikia Kiswahili hapa, sio wote ati ni Kizungu. People hear Swahili. Waongea. Wewe ongea tu, eleza tu. No problem.
Bro, mimi kusema kweli kuhusu uvutaji wa bangi, sitadanganya, inafanya kukosana na watu, inafanya huwezi amini mtu.
Yeah.
Although hata tukikosana na wewe saa hii, nitakuchukia maisha yangu yote. Mimi kuna anti yangu nimemchukia mpaka wa leo. Hakuna siku nimewahi muongelesha hata apite.
Yeah.
Juzi ndo mtoto wake alikuja hapa kunisalimia. Nikauliza mko na nani, akaniambia ni mama yenu. Nikakimbia kwenda kumuona barabarani ili hata akuje tu hapa tuongee naye. Lakini nikakuta ameenda mpaka huko mbele. Mimi nikajiuliza, kwa nini anti yangu mpaka wa leo tumechukiana? Japokuwa mimi namchukia, maisha inaendaga inabadilika na mtu anaendaga na change. Bro, kusema kweli mimi nimechange vitu vingi sana.
Yeah.
Kabla tujuane na wewe, mimi nilikuwa mtu different.
Yeah.
At least hata saa hii naweza shika simu nikae nayo idhini hata mwezi miwili ama mitatu. Bro, mimi sikuwa nakaa na kitu yoyote. Mimi nilikuwa nauza hata kitanda, nguo, kiatu, sahani, kikombe, jiko.
Yeah. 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 Yes.
Mimi bro nilikuwa paka hata ninaiba. Naenda hata sokoni ninaibia mtu.
Yeah.
Kuhakikisha tu nikule, niingie nilale.
Yeah. Yeah.
Sometime nilikuwa najiuliza hata ni bangi inanifanya ninaibia mtu ama nini inanifanya ninaiba.
Ama ni nini?
So nikakuja kusema acha niwaache nijaribu kwenda kanisani nione.
Yeah.
Nilienda kanisani like nilienda mwezi mmoja bila kutumia bangi, bila kutumia kitu yoyote.
Yeah.
Nilianza kuwa na marafiki kwa siku mbili, nilikuwa na marafiki more than 5. Na nikiwa ninavuta bangi sikuwa na marafiki more than 5.
Yeah.
Nilikuwa na marafiki more than 100 wenye wanavuta bangi.
Yeah.
Lakini tangu nienda kanisani wale marafiki wote walidelete, walipotea.
Walipotea.
Nikakuwa na marafiki wapya.
Reason tena yenye ilifanyika nikaacha kabisa kanisa. Ukuja kwa familia yangu, although sitaiongelea sana, sitapenda nigusie.
Ah, usiongee kama hutaki hiyo maneno ya familia.
So nikaacha kanisa. That's why hata kuna siku tumeongea mama yake Hosea, akaniambia nibadilike niwe mtu mzuri niende kanisani. Nikamwambia kwa yote naweza fanya. Kwa maisha yangu kubadilika, kuacha kila kitu naweza wacha. Lakini hakuna siku ataisikia mimi nimekanyaga mlango wa kanisa. Hiyo nilimkataza. Bro, sometimes yote nilipenda kumwambia vile tujue tu mimi ni bangi naongea. Zi. Bro, kila mtu kwa hii maisha ana secret yake kwa maisha yake. Life yenye nilipitia kuja kufikia mpaka nikaanza kuvuta bangi. Mama yangu aliolewa Tanzania. Nikiwa mdogo sana, mimi sikunyonya matiti ya mama yangu mzazi. Ninyonya matiti ya bibi yangu mwenye ako hapo chini. So nilivyo grow grow, sikuwa najua hata baba, sikuwa najua hata mama yangu ni nani. Nilikuwa najua mama yangu ni huyu bibi mwenye ako hapa chini. Hivyo grow mama akuja akanichukua akanipeleka Tanzania. Hiyo ndio siku yangu nilianza kutumia bangi. Juu ile hasira yenye nilikuwa nayo. Yule mzee mwenye alikuwa ameoa mama yangu alichukua dawa akaweka kwa chakula. Akanipea nikule. Vile nilikuwa mtoto nikaweka kile chakula chini nikakimbia kuenda kucheza na wenzangu. Umbwa ikakuja ikakula ile chakula ikakufa. Bro, nikiwa mdogo nilimpigaga ule mzee mawe kichwani. Akaanguka chini. Nikatoroka nikaenda nikajificha. Nikarudi tena Kenya. Sasa ndio nikaanza kuishi mtaroni. Nikasurvive huko, nikawa nakutana marafiki tofauti tofauti. Nikawa tumia bangi na mtaroni, nafanya makazi kwa mabanda video. Hivyo tena mamangu akuja akanifuata. Alivyonifuata akaniambia, mtoto wangu rudi, ile baba yako amekuwa mzuri. Sasa hii hana maneno. Kurudi nikalala hiyo siku nyumbani, akachukua sufuria.
Hosea, tukuje tumalize. Kuja, kachukua.
Akachukua sufuria. Akampiga mdogo wangu kwa kichwa kidogo kumuua.
Kidogo tu. Yeah.
So nikaamua kuliko niishi na huyo mzee, nikachukua vitu vyetu vyote nikakusanya. Mpaka sasa mama yangu sehemu wako. Ni bidii zangu zilifanyika kumtoa kwa huyo mzee, juu alimkataga mkono. Akitaka kumuua, nikachukuaga panga nikamwambia yule mzee, uliwahi sikiaga mtu akivuta bangi anafanya nini?
Yeah.
Akaniambia wavuta bangi siku zote ni wajinga, unaweza ua mtu.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa, unasema hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe ni nini maana ya wanaume ama nini maana ya bangi. Nilimkimbiza kusema kweli yule mzee na hiyo panga.
Yeah.
Nikachukua mama yangu, nilikuwa na pesa, nilikuwa nimeenda kuvuna mahindi. Nikachukua mama yangu nikamtoa, tukakuja naye Kenya. Mama yangu akasafiri akaenda Mombasa. Toka hapo bro, niling'ang'ana mtaani. Mpaka nikarudi kijijini. Ndio nikakuja kukutana na wewe na Nasha.
Yeah.
Toka hapo bro, life will change.
Yes, na bado hatutaacha. Kuja tuongee hapa nje tumalizie. Tumalizie hapa kando. Guys, Clinton was telling his story in Swahili, and he has said how he started using marijuana, for those who don't know Swahili, and he has told us a story where he even hit the stepdad with a stone on the head until he fell down. And he himself has said that marijuana can only ruin your relationships with people, can only hurt you, and a lot of things. For those who know Swahili, you have heard, and you guys know what happens. But what I'm interested now, because we're at minute 54, I want to know what can we do to help Clinton. I mean, Clinton, do you agree with me when I Tell you that hata leo tukupee milioni 10, hata leo utafutiwe milioni 10, ni mpaka hii maisha tu shift kutoka hiyo maisha ya kitambo uanze maisha mpya. Unaona kama ni mtihani kubwa ama ni ukweli? Hata wewe kwa roho yako unajua. Unaona, do you think if today it happened a miracle and you cannot use marijuana, do you think your life can change?
Yeah.
Eh? And you always want to change. Guys, I don't want us to blame marijuana so much, but I want him to accept, peacefully with make peace with his heart that marijuana will always be different to different people, depending with the grade that you lose. I've also told you that the village one, for me, it's a different one. And I want CLINTON to make peace with his heart. He has told you a lot of things, and we have been discussing them since the video started. And you guys help me to understand what can help CLINTON. I don't want to be the final here. I've been telling you the story with him so that you can help us understand. So, can we make a deal? Tunaweza tuka make deal moja hapa. What if leo tuseme hivi, mimi, me and my people here, this month, huu mwezi wa 11, tukusimamie chakula. Sawa? Uko na chakula ya kula na uko na leo ni tarehe ngapi? Tuangalie. Tuko tarehe 5. 5. Tarehe 5. Mpaka tarehe 5 ya Disemba. Unaelewa? Yaani huo muda wewe uketi. I'm telling CLINTON, if today me and the people that are here, let's say we bought him food. Today is date 5, up to date 5 December. And then he won't even be given any job here by anyone. I want to train CLINTON to become a responsible man in a homestead. Because when CLINTON was given this homestead, yes, we know the land belongs to Hosea. Even Hosea himself, nimekwambia hata yeye mwenyewe ana title deed ya hii shamba. Huyo mzee, even you, the parents have given you this land, but if until you process that title deed with the owner here, if he dies today, this land is not yours. It's yours by just the naming, but you need the title deed, you see. I told you, Hosea is also struggling on his own level. Yes, the land is his. The parents gave him, but they also gave him a responsibility to go and process the title deed, but he has never done that. You know, CLINTON, I just want you to understand we are all here struggling at our own levels. Understand? I understand when you put an excuse, people are the ones that are not helping me. It's normal. CLINTON, hata mimi nimepitia hiyo situation kwa maisha ya kulaumu watu. Lakini bro, inafikanga point unaweka sasa, ai, mi imetosha ya kulaumu watu. Me, we were making a deal. Today is on date 5. We buy you food up to date 5. We are not buying you food up to date 5 and then we are like, that is fine of standing with you. No. At least give you a humble time to now sit down, rethink, and then we meet here on date 5 December on this video again. That 1 month you will purpose to change, purpose to change. Yani ujipange kubadilisha maisha yako. Mtu asiingililie kukubadilishia. Uipange pole pole maisha yako. Tukuje tufanye shopping hapa. Guys, we do this for CLINTON. We come in this house, we teach him self-love, because I see this house is not even a... Guys, look at this house. CLINTON does not do self-love. This is a nice room. This bed, imagine the timbers are all over here. This bed just need legs. And you know, he is the one that was making the bed, but he did not put the legs. And timbers are outside here. CLINTON does not do self-love. Utensils are like all over. If he can start with self-love. Do you know why? Unajua ni kwa nini bro ni ngumu sana kujikuta hata nyumba yako unaipenda kupanga panga tu vitu. Unajua ni kwa nini? Ni hizi mambo ndugu yangu, ni hizi vitu, hizi madawa yani. Okay, najua mtu mwenye anatumia marijuana, wakati mtu mwingine anakuambia eti shida ni bangi, unasikianga tu anakuudhi kabisa. Lakini wewe mwenyewe ukiwa peke yako unaweza jikubalia, uko like, na yenyewe hii kitu inanivurugaga, unaelewa? Lakini mtu mwingine akitumia hiyo statement, wewe yani you don't want anyone akulaumu na hiyo, lakini wewe unaweza ukajilaumu. So mimi nataka uniruhusu tukupee hata mwezi mmoja. Today date 5, up to date 5, CLINTON to take his time and try to change your life. Yani ujikalishe meeting. Ukisikia unataka kuongea na Hosea mkalishe. Ukitaka kuongea na Kim mkalishe bro hivi. Yani usikose chakula. Ila You understand, guys, I have not mentioned about Pauline Thomas. Pauline Thomas' intentions was to Clinton to have a place because, guys, you know, when we were doing this kitchen house at Clinton's home, they did a video with Prince and they said the house that he lives in, one of the uncle is coming to demolish it. Guys, you can remember. And then we were working with Hosea. Then Pauline asked what we can do. Then we asked Hosea. Hosea said he has a plot here. He can allow Clinton to build a house, a temporary, to just start to get started and put his chicken there. And then we start. Clinton, kuna mtu alikufukuza nyumbani akakulazimisha kutoka home. Eti sasa ufai kukaa hapa kwenu, twende. We niambie tu bro. Kuna mtu alikuforce akakwambia eti tutoka sasa hapa, twende tukakae kwa barabara. I'm asking Clinton whether there is anyone that forced him to leave home. You know, the video that you did with Prince ndo ilifanya Pauline, your mom mwenye anakusupport, aulize na sasa if now at home they're going to demolish the house, where will you stay? We even rented the house, you remember? 1 month. Guys, you remember, you know the good thing, everything is on this channel of yours, YouTube. Every step, kila hatua iko hapo. Watu wamekuwa wanakufuatilia, wanaona. You understand? Now guys, I want you to support me in supporting Clinton for like 1 month of shopping and food. And personally, I see how I can guide him self-love. And then from there, let him purpose for those 30 good days until date 5. How to start a new life, because it is very biblical that a new life will cost the old life. You have to sacrifice the old life to have a new life. And if you feel now you cannot sacrifice the old life, then your life cannot change. Bro, unajua maisha mapya inagharimu maisha ya kitambo. Unaona? Mi nasikizanga voice notes zako ukituma, sometimes ukiongea. Niko like najua tu Clinton hapa ni kunini tu. Like tu ni juu tu hujajikubali kama unataka kuenda the next step ya maisha. Lakini unatakiwa tu ujikubali, unaona? So Hosea, kuna kitu unataka kusema Clinton before tufunge? Wewe, is there anything that you want to say final before niambie Hosea aongee?
Hapana, kenye tu nitasema kwa Pauline Thomas alisame bro kwa yote yenye nimefanya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
It's okay. Hiyo nayo unajua already ishafanyika. Ila tu swali yangu ni, unaona hiyo mwezi mmoja that 1 month we have done a deal. Do you think that 1 month will be enough for you to figure out life, uketi meeting zako? Mimi kazi yangu ni kuhakikisha hii nyumba iko na chakula. Upange, ujue ni nini. Tumechambua kila kitu kwa hii video. Usisahau hii video. In this video we have talked everything about your life. We have went to everything about you personally apart from your family. And people and the internet never forgets Clinton. And now we are making this deal for 1 month. Usisahau millions of people here wanajua date 5 mwezi wa December.
Yeah.
Wanataka kuja kukutana na Clinton mwingine amebadilika. Do you promise them? Waangalie tu waambie.
Yes.
Date 5 December, guys, we will be here to do another video like this with Clinton so that we can see what he has changed. And my purpose is to make sure that he has food so that he can have. Hosea, kuja hapa, najua unajua Hosea has a meeting that he needs to be attending and already you are late.
Late.
You are late, man. Tell us, Hosea. Tell us about Clinton, and you also tell us your heart. What do you feel and what would you wish to want to tell him? He has accused you of a lot of things like not wanting to involve him in the job outside here. Now tell him, you know, tell him what you...
Okay, Clinton, first of all, I told you that about this carpentry, the reasons why.
Yeah. Mm-hmm.
For example, I think you have shown them the frame bed he was asked to do, yeah, the way he did.
Yeah. Yeah.
So that's one of the reasons why.
Yeah. Mm-hmm.
And this carpentry, you know, as I narrated.
Yeah. Yeah.
And another thing is that, you know, I supported him, but I have been just, I used to talk about the business we are just going to launch, there may be cafe and other things.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So I used to give him some cash, but I don't want to also like again to take a lot of time and then maybe it's just going to get maybe to start a new and again another stories.
Mm-hmm. Yeah. Oh, okay, okay. Okay, guys, I that some few days ago, Hosea tried to start, is it selling coffee?
Yeah. Yeah, coffee, yeah.
Clinton, tell us. Hosea alikuletea vitu za kuuza kahawa na njugu. Nini kilifanya? Hebu tuambie changamoto yenye ulipitia. Unajua labda hatujai kuuliza ni kwa nini uliachana, tuambie wewe what happened.
Hiyo biashara ina changamoto ngumu.
Okay.
Ni nzuri, si tena ni ngumu.
Nini ilifanyika sasa?
But nilienda nikauza kahawa. Hiyo siku niliamka nilikuwa ninaumwa. Au sikuwa na chakula hata ndani yenye naweza kula mimi mwenyewe.
Yeah.
Ile pesa yenye nilikuwa nayo ndio nilichukua nikanunua chakula nikakula. So nikaachia hapo.
Okay.
Hata hiyo sukari ilikuwa humo ndani, mimi tu mwenyewe nimeikunywa humo ndani mpaka imeisha.
Sawa basi, haina shida. So guys, CLINTON says that Hosea tried to start a small business for him, selling coffee and some peanuts. Is it peanuts here?
The peanuts, yeah.
Guys, we are doing our effort every day to see what we can do to support CLINTON. And but CLINTON,
So I think with me, the way I've understood his narration is that maybe, or not only food, maybe I'm also the problem to CLINTON.
yeah, food. Yes. Okay.
I'm the problem. That's what I have learned.
Tell us what we should do now.
Maybe, okay, maybe like there are some of the things that he used to receive.
Yeah.
So I've just gone there and just actually construct, like I've just, I'm the boundary now of just maybe from the CLINTON is what he have been receiving.
Yeah.
Now it's just not reaching him.
Yeah.
So it's just with the message that he sent to me today, he sent to me the voice message through WhatsApp, just blaming me like, oh, he didn't know that that's how I am, that's how I used to behave.
Yeah. Yeah.
I have been aiming such kind of these things to happen for me.
Yeah.
Now already I have it, I own it, and he's just going to leave it to me.
Yeah. Yeah, because for me, I came because CLINTON, me, I came because you had told me already that you are packing and you are leaving.
Yeah, and
That's why I came.
yeah, he just passed by. By the time you met me just leaving this place, he just passed by.
Yeah. Yeah.
Even he didn't greet me, but because he had just greeted me through the voice message.
Yeah. Yeah.
He passed by. He just entered.
Yeah.
I saw him just untying those curtains from the window, some of the stuffs.
Yeah. Yeah.
So me, I said, I don't want to be here because, you know, when such kind of people or somebody is in such a situation, maybe you're going to talk to him and then you might find that maybe you might receive what you are not expecting.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So I decided to leave, and unfortunately I found you.
Okay. Okay.
So we came back.
Now, guys, remember we met Hosea leaving.
So me, I could, yeah, me, I'm the problem.
Okay.
I'm just the problem. And that the way you have actually wisely, the way you have been just narrating, I'm the problem.
Yeah.
But I'm sorry for what I have been doing wrong to you. I think with me, I'm just going to leave him to do his own things.
Yeah.
And I will just mind my own business. Not like if just greetings and maybe something that if we are just going to work together, maybe something else.
Yeah.
You know, sometimes it pains, and just like finding out that maybe somebody whom you have been with and you expect negative things from him, I think it's not good.
Yeah. Yeah. Now,
And he have been a lot of some of the activities that I sometimes he has to take. He has his own project.
Yeah, he admitted about not going to look at the corn when you sent him to go and check the corn.
Yeah,
He admitted that.
I told him that, and he said that I can't work out for it. I will not.
Yeah. Yeah. But he told us the reason it was the food and all that.
So they have just,
But now, yeah.
so the food, you know, sometimes like recently I bought for him, he said that I bought for him some maize.
Yeah.
He used to give those maize to the chicks, some, and
Yeah. Yeah. You know, actually for that one month, I really wish if CLINTON, unaona aje kwa hiyo mwezi moja hata kuku kwanza isikuwe ni responsibility yako.
yeah.
Kwanza ufocus, guys. If for once we could, for this 1 month we're giving CLINTON to figure out his life. What if even the chicken responsibility we give to Hosea to feed the chicken, and CLINTON at least he can have himself for like that 1 month. And we meet here on with him on 5th December and see what he had. CLINTON, like upumzike kwanza majukumu yote, ubaki wewe, ukuwe na chakula kwa nyumba, uko na kila kitu, and then sasa ukuwe na mwezi mmoja kila wiki tu. Hata ukitaka kunionanga kila wiki unaniambia bro, hii wiki nimekama hapo na nimefikiria hii na hii na hii, nimeona hivi, nimefikia hapa, hivyo mpaka tufikie tarehe 5. Wewe niambie unaona aje?
Ni sawa bro, but Upande wa kuku, mi naomba tu nibaki tu kuziangalia.
Okay, ni sawa. Hiyo nimekusikia. CLINTON says that let him keep looking the chicken. Hosea. Bro, I want to tell you that, man, I'm sorry on behalf of everything, because this all happened. You just wanted to help a brother and you made the decision. He has explained a lot of things inside here about the mom that time, you remember? And then I told him he needs to forgive himself a lot of things. But I want to ask you that if we can give CLINTON another chance, like that 1 month, and then we meet here on 5th December and now see what he has done towards his life. Personally, with my people here, we will provide him food for that 1 month. I don't know what you can help us with the chicken.
Me, I think, bro, I've not been undergoing this my first time.
This is your first time, eh?
You know, I've just like I've learned something.
Yeah. Yeah.
We have been like, why do you find like maybe some of those people, but now I understand, and I think I have to think wisely.
Now you understand. Yeah. Yes.
I have to take my humble time and just call myself in a meeting, and then everything I'm just going to do.
Yes.
I have to do my things wisely, not like just you know, even if it's love, even if it's actually like being supportful, you have to.
Okay. Oh, okay. Yeah. Yes.
I think people do it wisely.
Smartly.
Yeah, you have to think smart.
Yeah. Okay.
Yeah.
So come here. CLINTON, kuja hapa nikuoneshe.
But
CLINTON, man, this compound is very big and bro, kama ni video ungekuwa unataka kufanya kila siku. CLINTON, swali ni umekaa kwa hii shamba kwa muda ngapi? CLINTON, for how long? You could have done a lot of things here. Flowers, what? Guys, I'm telling CLINTON, this farm, when he came here, if he wanted God to at least hold his hand, he could have done a lot of things, like flowers, a lot of things and all that. Vitu mingi, bro. I'm just inspiring you that you can do things for self-love, making your house tidy, smart, planting flowers. Yes, it's Hosea's land, but this is just a step. Hii ni hatua unakanyaga ndo Mungu akupeleke hatua ingine. Show love to the chicken, everything and all that. So can we give you that 1 month? Tumeagree mwezi mmoja. Haya, ni sawa. Tumemaliza. Guys, I want to end my story here because Hosea is also going to a meeting somewhere. And this video was specifically about handling this issue, because if any shame comes here, it all showers through the royal farm going down. And guys, we're going to give CLINTON 1 month up to date 5 December, and we're going to see what he can do with his life. We're going to make sure that he has food, and then he will tell us what he has decided and what he has done towards changing his life. Hosea, thank you for your time, bro.
yeah. Thank you.
I'll see you. CLINTON, ni sawa. I'll give you money now. You go buy food for even 1 or 2 days as I figure out to see how we can do some shopping for you. And me, every week I'll be coming to your house. Kila wiki nitakuwa nakuja. Nione umefanya nini kwa nyumba yako. Lazima ujifunze self love, vitu kama hizo. Si ni sawa? Yeah, man. You can tell them the last thing and you can tell them to check out your channel. Your channel is almost 200 subscribers. Yes.
1 1 8 3 subscriber.
83. Yes. Yes.
Yeah.
Guys, we added to 200 subscribers and even 1,000 will get there. CLINTON just need to fix his personal life, and then even the YouTube will just work out automatically. You know, guys. So guys, thank you for those who have been supporting up to this point. I want to see you in the next story. I love you so much and goodbye. A video, another one like this one, date 5 December. That will be a checkup on CLINTON, what he has done that 1 month. Please hold my hand in making sure that his life is comfortable for that 1 month. We see what we can do and what we can change. Because if we can't change CLINTON, then we can't even change the world. We start with what we have here. Goodbye.